Ama hakika ni wakati mwingine tena ambapo tumekutana kunako YouTube channel ya Nyundo TV. Tunapiga story na watu ambao ama hakika ungetamani kuwaona ama kuwasikia kutokana na yale ambayo wamekuwa wakiyafanya kila kukicha. Ni miongoni mwa watu ambao muhimu sana kunako tasnia ya filamu, maigizo. Nimefunga safari ama Nyundo TV tumefunga safari mpaka ilipo kambi ya Donta Family ama kambi ya Donta TV. Moja kati ya kundi, moja kati ya taasisi, moja kati ya familia ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana. Kama ukiambiwa useme miongoni mwa YouTube channel, miongoni mwa wasanii, miongoni mwa makundi ambayo yanafanya poa sana kunako mtandao ya kijamii, nazungumzia hasa hasa ni YouTube. Usipotaja Donta Family, usipomtaja Donta TV, utakuwa umetenda dhambi kubwa. Niseme maua kwao wote ambao wanatengeneza kundi hilo. Na kwa sasa tumefunga safari, tunapiga stori na wadada ambao wahusika wakubwa kunako tamthilia ya Mtoto wa Bosi. Kuna tamthilia fulani hivi kwa sasa imechukua taswira kubwa sana kunako TV ile ya Donta TV ambayo inaitwa Mtoto wa Bosi. Ni kuna msichana ambaye ni mfanyakazi, msichana fulani wa kimaskini, ametokea kupendwa na mshikaji ambaye ni mshikaji ambaye anatokea kwenye maisha mazuri, maisha fulani ya kitajiri tajiri hivi, lakini design kama analingalinga. Anaitwa nani? Tutakwenda kuzungumza nao, na hapa yupo na rafiki yake mkubwa. Kwa maana nyingine kwamba anakwenda kuzungumza na Loveness sambamba na Amina. Nianze na nani? Amina, mambo?
Poa, vipi?
Kwema kabisa.
Kwema.
Loveness, nimekukutanisha na rafiki yako.
Poa. Mbaya wangu, yuko rafiki yangu.
Amina, wewe unajisikiaje kukaa pamoja na Loveness? Tuzungumze sasa, tusizungumze kitamthilia, tuzungumze kikawaida tu hivi.
Mimi najisikia vizuri sana.
Amina ni nani hasa?
Amina ni msichana fulani hivi mpole, mcheshi, anacheka na kila mtu, hajisikii, haringi.
Ule husika ambao umebeba mule kwenye Mtoto wa Bosi ni yule naweza tukasema ni Amina au kama ni character tu, ni kazi kama kazi?
Hapana, yule sio Amina, ile ni character ambayo imebebwa na Amina. Yes.
Kuna kitu ambacho umejifunza kutokana na ile character ambayo umepewa?
Nimejifunza vingi. Vingi sana, yani vingi mno.
Kama kipi?
Kama yani mara nyingi sana maigizo yanakuwaga yanalenga ni vitu ambavyo vinafanyika mtaani au vinafanyika kwenye jamii, si ndio? Inamaanisha nimejifunza kwamba kuna mabinti wengine wanadharaulika kwa ajili ya maisha yao, labda kwa kuwa maskini, au mtu unaweza ukamdharau mtu kwa vile umemsaidia. Yes.
Loveness, kwenye vile ambavyo mnacheza wewe na Amina kwenye ile tamthilia, kuna namna yote ambayo ilishawahi kutokea kwenye maisha yako ama ilishawahi kukugusa ama ulishakutana na rafiki ambaye ana tabia kama za Amina kwenye real life sasa?
Kwenye real life, yes, nilishaikuwa na marafiki wenye tabia kama za Amina, japo sio sana ila kidogo zinataka kufanana.
Na vile ambao una react tabia zao ni kama vile ambavyo upo kwenye movie?
Ndio.
Ule upole, ule hali fulani ya kupewa vitu hivi na hivi ni yule ni Loveness yupo hivyo.
Yes, yule ndo Loveness wa kwenye movie, ndo huyu nayeongea naye hapa sasa hivi.
Unaweza ukalala nje, mtu anatokea anataka akuweke sehemu ulale, ukakubali kulala nje?
Sina unyonge huo sana.
Ndio maana nikashangaa sasa umeniambia kwamba yule ndo Loveness ambaye real life ipo vile. Ndio maana nikashangaa unakuwaje unalala nje? Baridi, mambo, unawezaje yani?
Unyonge wa hivyo kupitiliza kwenye real life hapana, sio mnyonge kiasi hicho, ila hivyo vingine niko hivyo. Yes.
Amina, ukiona mtu anaumizwa na tabia ambayo umevaa kwenye husika kwenye ile filamu, hasa unajisikiaje?
Mimi yani nina pande mbili. Upande mwingine najisikia vibaya kwa sababu watu wananichukulia mimi kama nina tabia hizo. Upande mwingine najisikia vizuri kwa sababu ukiona watu wanakuchukia kutokana na character uliopewa, it means kwamba umeifanyia kama sio 100% basi ni 90%. Umeifanya vile ambavyo umechorwa uwe hivyo. Yes.
Ulishawahi kuonyeshwa vidole mtaani?
Sana.
Wao wanakuambiaje?
Kuna baadhi ya sehemu nikipita utakuta ananiambia, "Afu wewe acha kumtesa Loveness." Sana. Au utakuta mtu anakuambia, "Alafu wewe Amina wewe, Kevi hakupendi bwana, Kevi anampenda Loveness." Mwingine utakuta anakuambia, "Amina acha uongo bwana, unamsingizia sana Loveness." Hivyo yani.
Haikuumizi?
Yani ni maana kwamba kuna pande mbili. Sometimes naumia kidogo yani, ila upande mwingine nafurahi kwa sababu naona watu wananifuatilia na wanapenda ninachokifanya, na ndio maana wanachukia kwa sababu yani ule husika nimeuvaa.
Yes.
Kwenye maisha yako ya kawaida ulishakutana na mtu labda ana tabia kama Loveness kwenye real life?
Rudia.
Kwenye maisha ambayo unaishi kila kukicha, ulishakutana na mtu ambaye ana upole, unyonge, mtu ambaye hapendi masuala ya kudanga, mtu ambaye kwamba anapenda kujitafutia cha kupewa yeye akithamini kabisa? Ulishakutana na mtu mwenye tabia kama Loveness?
Wapo wengi, wapo japo sio wengi, ila kwamba mimi kama nimekutana naye kiukweli mimi labda huko zamani, labda enzi za shule labda, ila sina 90%.
Zile karakta za Amina unazipenda?
Sizipendi kwa kweli.
Kwa nini usiombe ubadilishiwe?
Siwezi kuomba hivyo kwa sababu yani msanii ni umbo ambalo halijasanifiwa likasanifika. It means kwamba yani character ambayo unatakiwa ucheze ndio ambayo unafanya nini? Unaicheza. Sasa uwezo ukapangiwa ucheze na roho mbaya ukasema hapana, mimi nataka nicheze sehemu ambayo nataka niwe labda mtu mwenye huruma, mtu mnyenyekevu. Hapana. Hata mimi sio kwamba movie zote nimecheza mimi na roho mbaya. Kuna movie nyingine nimecheza mimi na tabia nzuri tu za kawaida. Yes.
Sawa, Amina, kwenye Mtoto wa Bosi na natamani nifahamu kwamba sini gani ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwako kushuti?
Sini ambayo ilikuwa ngumu kushoot kwangu mimi. Kwangu mimi ni ile sini ambayo Loveness kalala nje, alafu mimi natoka ndani, namkuta Loveness amelala pale nje, namkata jicho, nampita, namwambia naenda kuongea na James kwamba tukaongelee nje. Kufika nje tunamtata nani? Tunamtata Loveness. Kiukweli ile sini nimecheza sana, lakini moyoni mwangu yani nimejisikia vibaya.
Pale sura yako ilikuwa kama mchawi hivi bana, Love alionekana, alafu kama unaangalia huku unaangalia huku, yani uko haueleweki.
Yani nimejisikia vibaya sana. Kwa sababu yani nimefikiria kama kweli mimi hapa na rafiki yangu ambaye, maana Loveness mimi nimeishi naye nyumbani kwetu kwanza. Tulitoka nyumbani kwetu ndo tukatoka tukaenda kuishi wapi?
Geto.
Getoni kwangu mimi ambapo nimepanga. It means mimi ni kama ndugu yangu. Sijui unanielewa, nimekuwa naye, nimeishi naye, yani tunajuana in short. Sasa kumfanyia kitu kama kile mtu ambaye una ukaribu naye sana inahitaji moyo sana. Yaani wewe utakuwa una roho mbaya, tena roho mbaya iliyopitiliza. Yes.
Ile siku ambayo mmeamka mmemkuta Love kalala nje, wewe na James ndani, ile kwako ni simple tu.
Hivi mwenyewe nilivyoongea hapa?
Hebu nikumbushe.
Nimekwambia hivi, sini ambayo imenilia ugumu ni sini ambayo Loveness amelala nje, mimi nimelala ndani na James. Sijui unanielewa. Asubuhi tulivyoamka akaanza kutoka James, nikaja mimi.
Sawa.
Nikamkuta Loveness amelala pale nje. Nikampiga jicho, nikamvuka, nikaenda nje kuongea na James. Tukawa tunamtata nani? Loveness. Kwamba Loveness amemuuliza nini hivyo, yani kitu kama hivyo. Sio umeelewa?
Nimekuelewa. Loveness, si ipi ambayo uliipenda zaidi ya zote kati ya zile ambazo umezifanya, ambayo umeipenda unasema ule niliua, nilinyoosha. Yaani kama ile, kama ingekuwa ni sini ambayo kukupeleka mjini zaidi ya Wema Sepetu.
Sini ambayo nimeipenda zipo mbili. Sini ya kwanza ni ile sini ambayo nafukuzwa nyumbani kwa kina KELVIN na mama yake KELVIN. Sini ya pili ni ile sini ambayo nipo na KELVIN nje asubuhi. Tumetoka kulala nje usiku, asubuhi kanamkia pale pale. Yaani yale maneno alikuwa ananiambia, yaani sijui nisemeje, yaani nilihisi kama ni kweli nipo napitia ule wakati mgumu, nilihisi hata kama nipo kwenye movie. Nilihisi kama ndo kweli maisha yangu inanikuta ile situation. Kwa hiyo si nilienjoy sana.
Wakati mmeamka asubuhi na hisi mchozi ulikutoka pale. Nilitamani kama kungekuwa na moment fulani ya kukumbatiana, yaani kama kuliwazana fulani hivi. Kwa nini haikuwekwa hivyo? Ni udhaifu wa director aliyetunga au ni nini?
Hapana, story ilikuwa itaki hivyo.
Umelala na mtu asubuhi amekuonyesha upendo, mtu ambaye wewe moyoni mwako hayupo.
Sio rahisi. Sio rahisi.
Ulishindwa kabisa.
Kabisa. Ila nilienjoy sana ile scene, nilipenda. Iliniingiza kwenye hisia sana. Yes.
Amina, unaamini kwamba uzuri ambao anao Loveness unaweza kumfanya KELVIN akukatae kwa yote yale ambayo unayafanya?
Siamini hivyo.
Mimi nachokiamini KELVIN anipendi mimi kwa sababu mimi yani ni kama mwanamke wa mjini, yani kama slay queen, it means kwamba nabandika kope, nabandika kucha, najifanyia makeup, naye hapendi nini? Hapendi hivyo vitu. Kwa sababu kama unafuatilia ile movie, episode ya kwanza kabisa, scene za kwanza, KELVIN alikuwa na mwanamke wake ambaye anaishi naye pale kwao.
Ndio.
Yule mwanamke alikuwepo like me. Alikuwa anavaa wigi, anabandika kope, anafanya makeup, anatoka even. Sasa KELVIN zile tabia alikuwa afanya nini? Hazipendi. Kwa hiyo KELVIN katika ubongo wake anafikiria kwamba akiingia katika mahusiano na mimi nitakuwa na tabia kama za nani? Kama za mwanamke wake ambaye alipita. Kama unafuatilia vizuri ile movie, alishakaa na James akamwambia iko kitu kwamba mimi siwezi kuingia na mahusiano, siwezi kuingia katika mahusiano na mwanamke aina ya Amina kwa sababu nilishawahi kuingia katika mahusiano kama hayo.
Ndio.
Na nilichokuwa nakipitia nakijua mimi na Mungu wangu. Yes.
Sawa, ukizungumzia mapenzi, ukimwambia mtu atoe nini maana mapenzi, kila mtu atakupa maana yake. Mwingine atakwambia mapenzi ni hisia, mwingine atakwambia mapenzi ni hivi. Nataka nifahamu ninyi wote wawili, kila mtu kwa nafasi yake. Ulishawahi kumpenda mwanaume kumwambia nakupenda kwenye real life? Tuachane na maigizo. Tuanze kwako Loveness.
Kumwambia mwanaume nakupenda? Sijawahi.
Yaani wewe mathalani mwanaume umemuona amekuvutia, ana zile characters ambazo unazipenda. Yaani unasema kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu, unaweza kumwambia kwamba I need you. Natamani tuingie kwenye mahusiano, uwe mpenzi wangu, whether unioe.
Sijawahi na wala hata haijawahi kunitokea hiyo hali.
Unaweza.
Siwezi, yani siwezi.
Ushawahi kupenda?
Sio nishawahi kupenda, napenda mpaka sasa hivi.
Yaani kuna ile, unajua kuna vitu ambavyo ni ngumu kuvizuia. Yaani mtu umemuona, yaani kwamba unasema moyo unasema da, unajua ile.
Ndiyo nimekuelewa, lakini mimi kumfuata mwanaume kumwambia nakupenda, ngumu kwangu hiyo. Ngumu kumeza. Sijui yani hapana.
Amina.
Kusema kweli mimi sijawahi kumfuata mwanaume afu kumapproach, sijawahi na sitakuja kuwahi.
Kwa nini?
Basi tu yani siwezi. Yaani nimfuate mwanamume nimwambie kwamba nakupenda? Hapana, wanawake tumeumbiwa sisi hapa ndo tutongozwe. Yaani sisi ndo tumeumbiwa, yaani sisi wanaume ndo watu approach sisi. Sio mwanamke atoka akamfuata mwanaume akamwambia tena nakupenda.
Sasa yule mwanamke ambaye mimi ninaye, ambaye yeye ndo wa kwanza kuniambia mimi ananipenda mpaka leo nipo naye, unamtazamaje?
Ana moyo wa ujasiri sana. Yaani ana moyo wa ujasiri kwa sababu sio kwamba mtu yani unakuwa labda haujawahi kupenda, hapana, inatokea kwamba labda unampenda boy, alafu yeye anakuwa nini? Hajakupenda, au labda amekupenda lakini hajakwambia. Kwa hiyo mnafanya nini? Mnategeana. Sio nielewa?
Kama sijakuelewa.
Nakwambiaje? Yaani sio kwamba labda mtu inakuwa hani haujapenda au haujawahi kupenda, hapana. Kuna kipindi inatokea kwamba unampenda boy, yule mvana hujui kama anakupenda au hakupendi, au inawezekana akawa na yeye moyoni mwake anakupenda lakini hajawahi kufanya nini? Hajawahi kuambia. Sasa wewe huwezi kumfuata yule ukamwambia kwamba anakupenda, unamtegea. Ehe, atakaponiambia lazima nikubali.
Lakini wewe kujitoa kafara kumwambia nakupenda,
Hapana, sijawahi na sidhani kama nitakuja kuwahi.
ulijisikiaje siku ambayo unamwambia hivi gari lako zuri? Yaani unamtamani tamani fulani hivi.
Yaani nilijisikia vibaya kwa sababu ile sina watu wengi wanatafsiri kama vile mwanamke fulani hivi, yani machachari machachari, yani mchakaramu mchakaramu fulani hivi, sijui kama malaya malaya, sijui sijatumia kauli nzuri hivyo, yani kwa sababu mtu umepewa tu lift siku ya kwanza unaanza kusifia gari lilivyo, unamsifia mwenye gari.
Kwa hiyo kwenye maisha ya kawaida wewe huwezi kufanya hivyo.
Siwezi kwa kweli, yani siwezi, na sio siwezi tu, sijawahi kufanya kitu kama hiko hata siku moja. Kwanza mimi yani nina msimamo kwa kweli. Sisemi dhambi, sijisifii, sisemi, mimi nina msimamo wangu. Hata kama imetokea labda inatokea labda mtu labda siku ya kwanza umemuona mtu umempenda, labda umependa kitu chake alicho nacho, lakini huwezi kuwa kama vile jamani, twende mbele na kurudi nyuma, ndo vile nakwambia macho kama vile kitu gani?
Aliyetunga story amekukosea. Au maana yake nini? Aliyekuvalisha husika wa kufanya mambo yale kwamba hajakutendea haki, ila unafanya tu ili mradi ndo kazi.
Hajanikosea kwa sababu yeye anafanya tuseme anatengeneza kitu ili, sijui nikwambiaje. Yaani yeye anatengeneza kitu ili afikishe ujumbe katika jamii. Na wapo wanawake wa namna ile, wapo wenye tabia kama zile, wapo, yes. Na wapo wanawake kama Loveness ambao wana tabia kama za Loveness, wapo. Inamaanisha yaani maigizo ya Bongo Movie yanalenga jamii, yaani vitu ambavyo vinafanyika katika jamii.
Yes.
Yaani tukiacha unafiki, mimi ni miongoni mwa watu ambao shabiki wenu mkubwa. Yaani nimesha turn on notification. Yaani sekunde moja ikipostiwa kwenye Donta TV, tap, mimi nishaiona. Nafuatilia sana. Kuna vitu ambavyo binafsi naongea kwa niaba ya washabiki ambao wana moyo kama wangu. Huwa unakwazika na wewe. Kwa nini ukalale na James? Kumpa kile ambacho James umempa kwa niaba ya kusaidia ili umpate Kevi. Kwa nini uliamua vile? Tuzungumzie sasa kwenye usanii sasa nishakuuliza.
Kwenye movie, si ndio? Yaani mimi sinampenda Kevi, si ndio? Na James si ana ukaribu sana na Kevi. Inamaanisha mimi nilivyofikiria kwamba nikifanya mapenzi na James, sawa? James ndo atafanya yani atakuwa anamshawishi Kevi kwa kasi, yani kwa nguvu. Maanake hivi hivi anamshawishi, anamwambia lakini hatilii nguvu. Wewe kama mwenyewe unafuatilia movie, angalia James tangu nimpe mambo mazuri, mambo matamu. Nguvu ilivyoongezeka kwa Kevi anapompondea Loveness.
Hebu no, hebu tuvae husika. Wewe ni mwanaume, alafu James mwanamke. Wewe ndio shagi wa mambo mazuri, shagi wa utamu. Alafu umtengenezee mwanaume mwenzako. Unaweza kuvaa husika? Eh? Kuna muda James alikuuliza, alafu mimi ukawa unashindwa kuongea pale.
Nilimjibu ila kama nilimpa tu moyo, nikamwambia kwamba mimi Kevi simpendi, natamani alipokuwa navyo, ila yeye ndo nafanya nini? Ndo nampenda. Ila ni reality, ni uongo. Kwa sababu kama mtu anakupenda, kwa nini akwambia umfanyie mpango kwa mwanamume mwingine? Kama anakupenda wewe, si baki tu na yeye. Sasa kwa nini nataka umfanyie mpango kwa mwanamume mwingine? Ila James naye kwa kuwa kashakuwa sijui ndo I don't know.
Kwa kwenye hili tumpongeze nani? Mtu ambaye katunga hii story, director, au tumpongeze nani? Maana ni story fulani ambayo ya ajabu lakini ndani yake kama ina utamu hivi.
Pongezi za kwanza kabisa ni za director.
Ambaye ni nani?
No, niseme ni director na mtunga story
Ambaye ni nani? Sasa tuwape mambo yao sasa.
ambaye ni KELVIN. Ametunga, akakaa, akafikiria wasanii wake, akaona huyu nikimpa karakta hii atafit na huyu nikimpa karakta hii atafit. Si unaelewa? Yes.
Kwani kama angebadilisha ya Loveness ingekuwa kwako, angempa Loveness, wewe ungeweza kuvaa ule unyonge?
Ningeweza, lakini sijui kama ningefanya kama hivyo alivyofanya Loveness. Au pia Loveness labda angepewa karakta yangu, sijui kama angefanya kama ninavyofanya mimi.
Tusimjibie. Loveness unasemaje?
Wewe si umesema ni shabiki wangu wa muda mrefu. Character aliyopewa Amina nimeshawahi kuzicheza kwenye baadhi ya movie za nyuma. Wewe unaonaje?
Ungeweza kuchanduka kama alivyochanduka huyu? Eh? Mtu mwenyewe unaonekana kwamba ukiongea tu maneno unayatafuta. Ungeweza kweli kumshawishi mtu kabisa akubali kusema kwamba huyo mwanamke kiboko.
Kwenye movie ningeweza. Yaani mimi kwenye usanii bro ningekufuata uchomoi.
Si halayo.
Kwenye movie.
Kweli kweli huwezi.
Kweli kweli siwezi. Kwenye movie. Kikufuata kwenye movie lazima ujifikirie mara mbili mbili. Kataa.
Amina, role model wako nani? Wewe kwenye kazi zako ambazo unafanya kila siku, role model wako ni nani? Au ni nani ambaye unamwangaliaga unasema napenda kuwa kama yule, the way anavyofanya, the way anavyo act tuseme.
Mimi role model wangu nampenda tangu zamani. Kwanza nampenda Jennifer Kiaka Odama.
Odama.
Nampenda sana yule dada, nilikuwa namfuatilia sana. Alafu katika mabinti ni Jennifer.
Jennifer Kanumba huyo.
Yes, nilikuwa namfuatilia tangu kipindi kile mdogo mdogo anaigiza, nilikuwa nasema kumbe hata mtu kama ukiamua kuweza unaweza, hata kama ukiwa ni mdogo unaweza.
Hivi kitokea mtu akakuuliza kwamba KELVIN ni mtu wa design gani?
KELVIN ni mtu fulani hivi ambaye kwanza hajisikii, haringi, anapenda wasanii wake, ni mcheshi hivyo yani, alafu yani sijui kama yani ni mtu wa watu. Yes. Yani sio bosi ambaye yule labda ni sijui nikwambiaje, labda ana mabavu kwamba yani mpaka mtu anamuogopa. Hapana, KELVIN sio mtu wa aina hiyo, yani mtu wa watu, mcheshi, mstaarabu, mpole, hivyo anapokea shida za watu hivyo.
Sawa. Loveness, kumekuwa na kawaida ya wasichana wengi sana kukatishwa tamaa ama kukatishwa ndoto zao. Imetokea kwenye makundi kama haya ambayo huwa mnafanya acting. Mabosi mara nyingi, kama sio mabosi, madirector mara nyingi huwa wanatumia wasichana kwa kisingizio cha kusema kwamba nitakupa sini nyingi, utaonekana sana. Nataka nifahamu kwa upande wako kwamba hii kwanza unaichukuliaje la kwanza, alafu la pili, japo kama tunateta tunamdhalilisha mtu fulani hivi, ishawahi kuwakuta ninyi kwenye tasnia yenu ambayo mnafanya?
Hapana, kwa kweli kwa upande wetu hakuna kitu kama hicho. Mimi tangia nimefika Donta sijawahi kuona huo upuuzi.
Tangia umeanza kuniona mpaka sasa hivi. Alafu hiyo hapo inategemea na mtu mwenyewe. Wewe kama unajua ni kitu gani umekifuata sehemu fulani, lazima utafocus kwenye hicho kitu. Lakini kama una msimamo, akili yako ndogo, ni wewe utarubunika kwa wengi sana. Ila kwa Donta sijaiona huo upuuzi. Tangia nimefika hakuna hicho kitu.
Kazi kazi.
Ni kazi. Yaani kule kipaji chako ndo kinakupa nafasi, uwezo wako ndo unakupa nafasi. Uwe mzuri, uwe una sauti nzuri, uwe una shape, uwe una nini, yani wewe sanaa yako, uwezo wako ndo unakupa nafasi. Hatuangalii muonekano wako. Yes.
Ungetamani kuona kapo ya Amina na James ama kapo ya Amina na Kevin?
Amina na James
Kwa nini asiwe Kevin?
hawaendani bana.
Hiyo na wewe sasa umtaki. Sasa kwa nini unasema usitamani kwamba awe Amina na Kevin?
Basi tu Amina sio aina ya wanawake ambao anawapenda Kevi. Ila sio, sisemi mimi si kwamba najivutia mpira mimi. Hapana, mimi sitaki, mimi najipambania mwenyewe.
Sawa, tumalize. Amina, tutarajie nini labda kwa mwendelezo kwa ile mtoto wa bosi ambayo tunaiangalia? Kidogo utakuwa ni mtu fulani ambaye una roho nzuri au ndo vile vile mshakutana na love pale, geuza mabegi, mimi naondoka huku na wewe ondoka. Yaani kwa ufupi tuibie kidogo, najua ni ngumu lakini angalau kidogo.
Hapana, hapa ni kazi kazi. Mpaka tena Kevi.
Yeye anaitwa leo kuchana mdomo nataka kupakula.
Of course.
Sawa, zungumza lolote basi na mashabiki zako, watu ambao wanapenda kile ambacho nakifanya kila siku. Nazungumza na watu ambao labda hawajawahi kuwafuatilia, waambie chochote kama kuna chochote ambacho unatamani waambie, waje watazame hiki na hiki na hiki.
Kwanza mimi naambia karibuni Donta, Donta TV, Donta Plus na Donta Family. Kuna mambo mazuri, matamu, moto moto. Tunatoa elimu, tunaburudisha, hivyo yani karibuni sana. Amina nawapenda, alafu mimi sina roho mbaya jamani, msinishuke kiasi hiko. Unajua nakaribia kupiga mawe mitaani. Hapana jamani, msinifanyie.
Au hivyo.
Mimi sipo hivyo. Ni movie tu, mimi ni mcheshi, mpole, hivyo napenda watu. Kwa hiyo ni msinichukie, sije nikapita sehemu kizani nashangaa mjio wa uso. Kumbe mtu tu ananichukia from nowhere kisalamunisi. Hapana, sipo hivyo. Ila nawapenda shabiki zangu, nashukuru kwa kunifuatilia. Naomba muendelee kufuatilia Donta TV, muendelee kumfuatilia Twai. No? Muendelee kumfuatilia Amina, muendelee kumfuatilia Loveness na wasanii wote wa Donta. Karibu.
Instagram mnapatikana jina la Donta au na nyinyi mna akaunti zenu, labda mtu ambaye kapenda anataka kufuatilia huko?
Mimi binafsi yangu Instagram natumia Amina Actress. TikTok natumia Amina Actress 1. Facebook natumia Toiba Ali. Yes.
Loveness, jiachie.
Mimi Instagram natumia Loveness Actress, mkanifollow huko, bila kusahau TikTok pia Loveness Actress, mnifollow jamani, like na comment zikamwagike huko.
Mlivyokuwa nafiki hata mjawaambia waje subscribe YouTube zenu.
Subscribe jamani, tufike 1 million.
Msubscribe channel ya Donta TV, Donta Family, Donta Plus ili muwe wa kwanza kupata notification zetu. Yes.
Bwana, ni mazungumzo mafupi na matamu kutoka kwenye, naweza nikasema sehemu ambapo ama nyumba ambayo ama ofisi ya Donta Family, Donta TV na Donta Plus, kama ambapo wadada wetu hapo wamesema ni moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kunako mitandao ya kijamii, hasa hasa YouTube, kuhusiana na masuala mazima ya content. Ufuatilie kwenye mitandao hiyo kama ambapo wenyewe wamesema, lakini kubwa zaidi YouTube pale kuna Donta Plus, Donta TV na Donta Family. Kubwa zaidi nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usahau kusubscribe, na kama kuna lolote ambalo ungetamani kuzungumza, comment tuambie chini hapo, na kama ikihitajika tuwafikishie walengo, tutakwenda kuambia. Thanks for watching.